Wal Ghaidaqu wasmuhu Mus'ab. Ghaidaqu anaitwa nani? Mus'ab. Walam yuslim minhum illa Hamza wal Abbas. Katika hao wote hakuna aliyesilimu isipokuwa Hamza na nani? Abbas. Tushawasoma hawajasilimu, yashamaliza yetu. Hawajasilimu, lakini sisi hatuna habari hiari zao, manake wao hawajasilimu. Tupo hapo. Lakini pamoja kwamba hawajasilimu, walikuwa hawapendi kufanywa nini? Mtoto wao kufanywa maudhi. Tupo hapo. Wengine pamoja na maudhi walikuwa wakifanya, lakini baadaye wanafanya wanarudi nyuma, wakiambiwa mazito zaidi kufanywa Muhammad, sema hakuna kitu hicho, asifanyiwe. Tupo hapo. Na ndio maana Abu Talib alipoendewa akaambiwa kwamba amtoe Muhammad, akamwambia laiti jua litaikwa kuliani kwangu na mwezi ukaikwa kushotoni kwangu ili nimtoe huyu kitu cha sifanyi. Alafu naambiwa haja silimu, umweke wapi? Anamjua muumbaji atakapomweka. Sisi hayatuhusu. Kwa kumalizia, ammatuhu, nani zake hao? Mashangazi wa Mtume. Wa amma ammatuhu sallallahu alaihi wasallama fa Safiyatu ummu Zubair ibn al-Awwam. Safiya mtoto mama wa nani? Wa Zubair ibn al-Awwam. Wa Atika, jina hilo eh? Wa Barra wa Arwa wa Umaima wa Ummu Hakim al-Bayda. Aslama minhunna Safiya, aliyesilimu katika hao wote nani? Safiya peke yake. Wala qarabata lahu min ummihi, wala hana jamaa katika mama zake. Fa innahu lam yakun li Amina akhun, kwa sababu mama Amina alikuwa hana nani? Kaka. Fayakunu khalan, akawa nani kwa mtume? Mjomba. Kwa mtume hana nani? Hana mjomba yule sahihi na mama yake, kwa sababu mama Amina hakuwa na nani? Hakuwa na ndugu. Tupo hapo. Wala ukhtun, wala Amina hakuwa na dada. Fatakunu lahu khala, akakuwa kwa nani? Mama mdogo wa mama mkuu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana maami na amma, ana mashangazi na nani? Mababa. Lakini upande wa mama Mtume amekosa mjomba, hana mjomba wala hana mama mdogo wala mama mkuu. Tayib. Wa amma Banu Najjar, ama hili kabila la Banu Najjar, akhwalu abihi, wajomba wa nani? Wa baba yake, si wa yeye. Wa ummu ummihi ismuha Barra, mama wa mama wa Mtume jina lake nani? Kwa Barra kwa Mtume ni nani? Bibi yake. Tupo jamani eh? Kwa hiyo mama alimzaa Amina anaitwa Barra, ummu ummihi, mama wa mamake, jina lake ni hilo Barra. Tumaliza mlango huu hapo, kwa vile mna vijambo kidogo mtaka mfanye, tusiwacheleweshe. Dhahabu wa dhahabuhu sallallahu alaihi wasallam ma ammihi ila Sham, kwenda kwake Mtume pamoja na ami wake wapi? Mji wa Sham. Akatwambia dhahaba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ila Sham, Mtume ameelekea Sham, liyusaida ammahu, ili amsaidie nani? Babake mkuu mdogo. Mnajua kwamba babake Mtume ndio kichinja mimba? Au hamjui hilo? Babake Mtume mnajua kichinja mimba au hamjui? Bahthi hiyo kabla sijaida za wiki ijayo, za wiki iliyopita. Mtume ana baba mdogo au baba wakuu tu? Sitaki leo, takuja kuniletea. Tupo hapo. Kwa alitoka kumsaidia ami wake katika biashara. Wa huwa fi thani ashara min umri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaanza biashara ana umri wa miaka mingapi? 12. Mimi na wewe miaka 12 mtoto wako nampeleka darasa la kwanza. Atasoma kweli? Kishaanza kuiba nyumbani, unasema sasa hivi nitaka skuli kafanya nini?
Ukasome. Sayyidina Ali ametuambia kwamba laibuhu sab'a waallimuhu sab'a, wachezesheni miaka 7. Miaka 7 watoto nyumbani wanacheza tena mama, wanapewa maneno yale kichekesho. Maji hambii maji, anaambiwa mama kusudi ili mama apate tabu. Simwambie tu maji, lakini anasema mama, anaanza mama hapo na vitu vingine. Tupo hapo. Nenda haja anaambia shi, almuhimu apate tabu ya kuweza kufanya nini? Kumfundisha. Kwa hii miaka 7 ni kazi ya mama kufanya nini? Kumchezesha mtoto. Halafu alimuhu saba, na wafundisheni miaka 7. Kutoka miaka 7 mpaka miaka 14 ndio umri wa kufanya nini? Wa kusoma. Kuanzia miaka 15 kwenda mbele, hapo mtoto anaanza kutafutiwa kazi ya kufanya. Tupo jamani? Simlazimisha baba, mimi skuli sendea toti paka chani. Ana miaka 18. Mnakaa uwanjani mnafanya nini? Mnaanza kupanga ngumi. Upati mtoto, utakuja pata mlevi alafu uanze kusema mlirogwa hujarogwa. Kuna vitu huyu ulimlazimisha. Kwa sababu huyu miaka 15 eshaanza kufikiria nitapata mimi mtoto wangu wapi? Wewe unaambia afanye nini? Akasome. Tupo na nyumbani kwako hataki kulala. Lala nyumbani, nyumba yako pamoja na uzuri wake na ukubwa wake, anakuambia bora nitafute buti nikajenge kwa rafiki yangu nilale naye, huyo rafiki yangu, lakini kwenu siji. Kisha kuwa na hisia yule. Sasa anajiuliza, mbona huyu baba huyu nyumbani mnamtumke? Humtumke mama yangu mimi, kuna nini? Kwa hisia zake nampa sasa hivi na mimi nafanya nini? Nahama huko. Lakini ndo mlazimisha, naambia chumba chako hicho ukikoroma nami nikusikie. Akai. Laibuhu sab'a wa'allimuhu sab'a. Wa hunaka raahu rahibu, na huko sasa njiani akaonekana na rahib ismuhu Bahira. Huyu rahib manake ni mtawa, anasema kwamba ni mcha Mungu wa Kinasara ambaye jina lake ni nani? Ni Bahira. Wa arafa fihi ala ma, tumekosea kuandika hapo. Wa arafa fihi alamati nubuwa, sio alama, alamati inaunganishwa hiyo alamati nubuwa. Na hapo Bahira akamjua Mtume swalla sallam kupitia na alama za nini? Za utume. Mtume swalla sallam alikuwa na alama maalumu, kwa kumwangalia akamjua kwamba huyu ni mtume. Kwa hiyo ala kwa ain lam, halafu alifu ya hivi, hii ala alifu ya hivi, tupo ile ndio alifu ya kitendo ala, tupo alama, tupo ti hiyo hivi. Tayib, ala tupo ala ma ti, iwe hivyo. Mshaandika eh? Hamjaandika, nakuja kitabu chenu hicho cha kuandika, mtaandika. Kwa hapo wafaqana Allahu lima yuhibbu Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuja kumalizia.